Alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wanandugu tuliohudhuria katika hafla ya kufiwa na ndugu yetu. Ndugu zangu, jambo hili ni la lazima. Hili jambo sio jambo la khiari, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, kwamba kila nafsi lazima ionje kufa. Na Mwenyezi Mungu hapa hakusema kila nafsi itakufa, bali amesema kila nafsi itaonja. Kwa nini aseme itaonja? Hii ina maana ya kwamba mwanadamu ameumbiwa uhai, huku kufa ni sehemu kidogo tu, kisha baadaye anarudishiwa uhai wake ili aweze kuendelea na maisha ya huko barzakhi na maisha ya huko akhera. Ndugu zangu, mwanachuoni mmoja anaitwa Abu Tayyib al-Mutanabbi, yeye amesema maneno makubwa sana, akasema alamul maniyati jarin fama li hadhihi dunya lidari qarari. Anasema tangazo la kufa limeshatangazwa ulimwenguni kote, kila mmoja anajua kwamba lazima kuna kufa. Akasema basi kutokana na hiyo ni kwamba hii dunia sio mahali pa kutulia. Akasema wa baina almar'i yura mukhbiran hatta yakuna khabaran min alakhbari, mara utamuona mtu yeye amesimama anatangaza vifo vya wenzake, ghafla utasikia tena yule yule aliyekuwa akitangaza yeye ndiye amekuwa tangazo miongoni mwa matangazo ya watu waliokufa.
Sallu ala nabi.
Kwa ndugu zanguni, ndiyo akaendelea akasema wamal mautu illa sariqun daqa jismuhu yasulu bila kaffin wa yas'a bila rijlin. Haya mauti mfano wake ni kama jambazi sugu, jambazi ambalo halizuiwi na mlango wa mtu yoyote. Mtu ataweka madirii malango ya chuma, lakini mauti hazuiwi, na anashambulia hali ya kuwa hana silaha, na anasafiri umbali mrefu na ili hali hana miguu.
Sallu ala nabi.
Jambazi huyu unatakiwa wewe uchukue tahadhari sana, kwa sababu wewe huwezi kujikinga naye. Saa hii anawachukua watu 1000 hapa, na saa hiyo hiyo Marekani amechukua watu 10,000, na saa hiyo hiyo huko Misri kuna watu 600 wamekufa kwa pamoja. Jambazi ni huyo huyo mmoja anayeshambulia namna hiyo. Kwa ndugu zangu, kutokana na hilo basi, asiishi mtu hapa duniani bila kufanya jambo hilomleta. Nilizungumza hapo kwa watu wachache waliokuwapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa kwa kazi maalumu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu asema sikuwaumba watu na majini na watu ila nimewaumba waniabudu. Kwa ndugu zangu, kitendo chako wewe cha kukaa hapa duniani bila kumwabudu Mungu, unafanya jambo ambalo halikukuleta hapa. Ni kama mtu aliyetumwa kwenda mahali akafanya jambo jengine, kufika kule anafanya jambo jengine. Umetumwa na baba yako kapalilie miti yake, kufika hupalilii miti tena, wachukua shoka unakwenda kuikata. Ndio mfano wa mtu ambaye ametumwa hapa duniani aje afanye ibada, ibada ya Mungu hafanyi, halafu tena yeye anazidi kuharibu.
Naam.
Ndugu zangu, mnataka Mungu atupe kitu gani? Mwenyezi Mungu kila mmoja amemfanya mwanadamu, yeye ndio anayemiliki hii dunia. Mungu asema huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalula, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya hii ardhi inadhalilika kwa ajili ya mwanadamu.
Mwanadamu anaituma ardhi na ardhi inatumika. Leo katika mashamba haya utadhani anaitumia mtu ardhi kama ni ya kwake. Anasema kipande hiki, nasema wewe ardhi, nataka unitolee mahindi. Ardhi pale ikipandwa mahindi hayo ni huyo mwanadamu, haiwezi ikaotesha kitu chengine, haiwezi ikatoa karanga pale, inatoa mazao yale yale uliyoyataka. Wewe ndio umeituma ardhi ifanye hivyo.
Sallu ala nabi.
Unakwenda unaiambia ardhi, hapa mi nataka utoe maharage, mimi ndio navyotaka. Kama wewe ndio ulioiumba, wewe ndio bosi ardhi, unaiamrisha ardhi. Haiwezi ikatoa kitu chochote, inatoa kile ambacho umekipanda. Wewe hujaona ni ubosi huo? Hujaona huo ni umwinyi huo? Hujaona hao ni madaraka makubwa? Wewe ni president, ni rais wewe katika hii dunia, unamiliki kila kitu. Wal an'ama khalaqaha lakum, Mungu asema na hawa wanyama mnawaona amewaumba lakum, kwa ajili yenu.
Mtume.
Yaani vile ukiona ng'ombe ile haijatengenezwa kwa kitu kingine, imetengenezwa.